Nitawapa dawa, lakini hamtoruhusiwa kuzungumza na mtu yeyote yule mpaka mtakapofika nyumbani kwenu.
Funga funga tuondoke mama, mchawi anaunguruma mama, funga funga tuondoke.
Jamani, vipi? Kwema? Tumefika muda mrefu sana hapa na hatimaye tunataka kuondoka.
Kaka, kwema?
Vipi ndugu yangu, mbona tunakimbiana? Kukuomba hela ya chai ndo unanikimbiza mpaka huku? Umenifanya mwanariadha au unaniogopa, unanifananisha na Ruto? Jamani, nimefanya kosa kumwomba hela ya chai ndugu yangu? Kila siku ananipa, lakini leo kanikimbizisha. Vipi? Au mtoto amekufa jamani?
Wewe shemeji, usiseme hivyo. Mimi mwanangu hajafariki.
Funga funga tuondoke mama, mchawi anaunguruma mama, funga funga tuondoke leo, mchawi anaunguruma huyo. Funga funga tuondoke mama, mchawi anaunguruma.
Mimi naona niishie hapa,
Sawa,
ila kama utakuwa na wagonjwa wengine usisite kuwaleta kwangu, kwa sababu najua bado hujazijua dawa vizuri.
haina shida. Lakini kuna kitu nilikuwa nataka nikuulize.
Kitu gani?
Hivi bado una kisasi na Tanu?
Kwa nini umeniuliza hivi?
Nimeuliza tu kwa sababu nakuona haupo sawa.
Mimi niko sawa
Kweli?
kabisa.
Basi sawa, mimi acha niende.
Nikutakie safari njema.
Walako wazichani.
Mshenga, ni bora tumekutana, maana huu mguu nilikuwa naelekea kwako na nilikuwa nimekufuata tuzungumzie swala zima la barua ya posa mlioleta nyumbani kwetu. Mimi nilikuwa napendelea mngekuja mkaifuata ile barua, kwa sababu mlengwa mwenyewe hayupo tayari kabisa.
Nyinyi kama familia ilibidi mkae na mlengwa ili muweze kujua anataka ama hataki na ni kwa nini.
Sisi hatuwezi kumlazimisha chochote kile, kwani ndoa ni maridhiano ya watu wawili na kila mmoja ampokee mwenzie. Ndugu yangu hajaonesha utayari kwa ndugu yako, kwa nini situendelee kumng'ang'aniza kaolewe na mwanaume ambaye hamtaki?
Linapokuja swala la ndoa linakuja kama bahati. Ilibidi nyie kama familia mkae mzungumze na ndugu yenu,
Ndio hivyo, sisi hatuwezi kujishughulisha na lolote ikiwa mlengwa mwenyewe hataki kabisa kujihusisha na jambo lolote. Hivyo mnaweza kuja kuchukua ile barua yenu na mkajua jinsi gani ya kufanya.
au kwa vile kamuona mlevi. Maana tunapomwacha vile anazidi kuangamia, na ndio maana tukaona tumtafutie mwenzie ili aweze kumbadilisha kitabia.
Umeona mshenga, kila mwamba ngoma anavutia upande wake. Wewe unatengeneza kwako kwa sababu ndugu yako aache pombe, lakini na mimi ninachoangalia ni furaha ya ndugu yangu. Na isitoshe ndugu yangu kuna mwanaume anampenda sana.
Ndio huyo Tanu, hakika unayempenda anampenda mwingine.
Taarifa zako tunazo. Kumbe wewe ndio uliyemleta mchungaji katika kijiji hiki.
Ndiyo, imani yangu inanituma kuamini kwamba kila kiumbe hapa duniani kimeumbwa na Mungu.
Sawa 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 kabisa, tena vizuri sana ulivyofanya, na kwenye hili inatakiwa upewe pongezi nyingi sana. Lakini hivi tangu lini, kwa wakati gani, enzi za mababu kwa mababu, mabibi kwa mabibi, ushai kumwona mtu yoyote anamleta mhubiri katika kijiji chetu?
Unachokitafuta utakipata. Nafikiri unatujua vizuri sana.
Hili ni neno la mwisho kwetu. Hii vita ulioianzisha utakuja kuimaliza mwenyewe kwa kuja kutuomba msamaha, kwa maana mwenye kiranga huwaga hapewi pole.
Mungu atanipigania.
Bora ni afadhali nilivyokuona. Vipi Salome, mzima?
Vipi?
Shoga, nimetoka kwa Mbwela sasa hivi. Nilienda kwa ajili ya kumwangalia mtoto. Tumekaa kusubiri watu kimya, mara hao wakaingia. Tunawasalimia watu kimya. Kipara na yeye akafika. Kawasalimia kimya. Akauliza au mtoto amekufa? Wanda maneno hayo yalivyomtoka. Alichafukwa. Nina uhakika asilimia zote atakuwa ametoka kwa mganga. Na Wanda masharti ameyakosea kwa sababu nimeacha mzozo mkubwa sana kati ya yeye na mumewe.
Na ninavyomjua Wanda, anavyopenda mambo ya ushirikina. Anapenda mambo ya waganga yule.
Ni kweli. Ila mimi nitakuwa na mashaka kwenye hilo. Kwa sababu inawezekana kuna mtu analipiza kisasi juu yao. Kuna mtu kabisa walimfanyia ubaya na ndio maana akaamua kuwafanyizia hivyo.
Inawezekana kweli. Maana wewe si unajua wale wanavyojifanya wana hela. Mara leo kuku, mara leo nini? Si unajua wale. Na hichi kijiji kwa uchawi. Mimi nakiaminia. Lakini kwa nini Wanda asihangaike? Wanda mambo ya kwa waganga ndo mambo yake. Kwa nini asihangaike hangaike apate mganga wa kweli? Yaani akikosa humu apate hata huko nje huko. Waganga mbona wapo?
Salome, hii siri nimekupa wewe tu. Naomba uitunze, usimwambie mtu yeyote. Yaani nisije nikamsikia kabisa mtu yeyote.
Hata usijali shoga yangu, nalitunza. Wewe ona kama umeka chakula kwenye hotpot.
Sawa shoga yangu, nakuamini.
Haya shoga yangu.
Nimegundua yale ulioniambia yana ukweli ndani yake. Mwina bado ana kitu kwenye moyo wake, hivyo tunapaswa kuwa makini sana. Wacha nikamweleze na kaka Nibla ili tuweke ulinzi.
Basi sawa, haina shida.
Sawa, mimi wacha niende.
Shebi, ila poleni sana kwa kakaako.
Asante shoga yangu, tumeshapoa.
Lakini kakako aliambiwa mambo mengi sana kuhusu yule mwanamke wake Matrida, lakini hakujali, alijua yeye pale ndo kafika ndo kamaliza kila kitu. Alafu kuna jambo ambalo linanisikitisha sana. Nasikia kauza maeneo yote na mashamba ambayo alikuwa anayategemea kwa ajili yake. Pia nasikia kakako Butua kuna kitu kamfanyia wifi yako.
Ni kitu gani hicho?
Asa kama wewe tu ndugu na ujui, mimi rafiki naanzaje kukwambia?
Hapana Lu, naomba niambie.
Twende bombani.
Hawa, afadhali nimekuona. Kuna mambo yanaendelea kwenye hichi kijiji yanafanya kutikisa.
Kuna jipya gani?
Nyumbani kwa Wanda.
Bado sijasikia chochote.
Wanda mtoto wake anaumwa, inasemekana kalogwa.
Kurogwa tena?
Hapo ametoka kwa mganga na hivi ninavyokuambia amepewa masharti, sijui asiongee. Wanda kaongea. Huko ni ugomvi, yeye na mwanamume wake wanazozana. Taarifa za chini chini, inaonekana kuna mtu analipa kisasi.
Watu gani tena hao?
Ajimina na mwenzie mwana.
Ajimina huyu huyo? Mbona hii hatari sasa? Lakini shoga yangu, haya mambo kwa nini unayasambaza hapa kijijini?
Mdomo koma. Kwa hiyo wewe Hawa, nimekuletea tu kidogo nilichokipata huko ndugu yangu, msili wangu na kuamini, tena unaniambia mimi nasambaza.
Sijakataa, lakini kijiji chenyewe hiki kwa nasambaza sambaza mambo ambayo hayakuhusu ndugu wangu. Angalia sije kakuletea shida. Lakini hata wewe mwenyewe inabidi wamrudie Mungu, waende kanisani. Mungu hashindwi na kitu chochote kile. Sijui hata huo mchawi wa kutokea wapi, lakini kwa Mungu hakuna kinachoshindikana ndugu yangu.
Hawa rafiki yangu, unakuwa kama hujui hichi kijiji. Yaani unajitia hujui hichi kijiji kinavyopenda mambo ya ushirikina. Kijiji wana kijiji wote kutwa kucha kwa waganga. Mambo ya uchawi uchawi ndio vitu wanavyovipenda. Mimi haya mambo nimekuambia wewe kwa sababu shoga yangu, umbea wangu umbea wako. Sasa naomba usimwambie mtu. Haya mambo mimi kaniambia Abigaili, naomba usimwambie mtu tafadhali.
Linazama, taswira inapotea. Umegombana na ndugu, marafiki na majirani. We Mayasa, Mayasa.
Afadhali nimekutana na wewe Bwana Ndembo. Nimetoka kukutana na dada yako hapa. Hakika amenishtusha sana.
Kivipi umestuka?
Amenipa taarifa ya kwamba barua ya posa tuliyoleta kwenu imekataliwa majibu yake na hatuwezi kupata mke.
Dada yangu mimi ndio amekuja kwako? Ni nani aliyompa mamlaka ya kuja kwako wewe? Ikiwa mimi ndio mwenye mamlaka ya kuja kwako wewe kuzungumza swala lolote la posa. Ila nikuondoe wasiwasi. Majibu yako bado hayajakuja, ila nitakuletea mimi mwenyewe. Na atafika majibu yaliyokuwa mazuri. Hatakuwa na wasiwasi kabisa.
Nilistuka sana hapo mwanzo baada ya kuona mwanamke ni msemaji wa mwisho kwenye familia yenu.
Kama mimi nisingekuwepo, yeye angekuwa msemaji wa mwisho. Lakini mimi bado nipo. Na nikuahidi kwamba majibu yako yatakuja ndio. Ila ngoja tuliweke sawa kwenye familia, kwani muda si mrefu yatakufikia.
Nilistushwa sana na kauli za dada yako na tukaona ndugu yetu hawezi kupata mke.
Ondoa shaka kwenye hilo.
Sawa, nikutakie siku njema.
Sasa.
Taswira inapotea. Umegombana na ndugu, marafiki na majirani. We Mayasa, Mayasa, we Mayasa, ukutaka kusikia sasa yamekukuta. Oh Mayasa, we Mayasa, dada Mayasa, ukutaka kusikia.
Jimmy, mbona umeniita pembezoni mwa nyumba? Kuna nini?
Uji wangu kuna shida Mwangeta, na ndio maana hata nimekuita pembeni ili niweze kuzungumza na wewe, wazazi wako wasije wakasikia.
Shida gani?
Wale wadada waliokuja kanisani wameanza kunitishia maisha, na yote ni kutokana na mimi kumleta mchungaji kwenye hichi kijiji. Lakini hofu yangu kubwa kuhusiana na mke wangu tu, kutokana na hali aliyokuwa nayo ya ujauzito kwa sasa.
Nikutoe hofu tu. Ukimwamini Mungu kila kitu kinaenda sawa. Fanya maombi asubuhi, mchana na jioni. Jiombee wewe, muombee mke wako. Naamini mimi na wewe tukifa tukiwa tunamtumikia Mungu, basi nyuma yetu atakuwa wameokolewa watu wengi zaidi.
Tuondoke mama, mchawi ana huruma mama, funga funga tuondoke leo, mchawi ana huruma huyo. Funga funga tuondoke mama, mchawi ana huruma mama, funga funga tuondoke mama, mchawi ana huruma leo. Mama aliua baba huyo, akauwa mama leo, akauwa bibi huyo, akauwa babu mama.
Sibomana, kwa sasa nakutegemea wewe. Matumaini yangu na imani yangu viko kwako. Kama utafanikisha kumuua Tanu, nitakupatia zawadi kubwa sana. Namaanisha
Kuhusu kumuua Tanu, hiyo ni kazi ndogo sana, niachie mimi. Nitamuua hata kwa sumu, isipokuwa kwa sharti moja, kama utatimiza ahadi ulioniambia.
Sinaga udanganyifu napotoa ahadi zangu. Sibomana, numunezero.
Kibi n'umunwa, ibikorwa birabera.
Mama aliua baba huyo, akaua mama leo, akaua bibi huyo.
Kaka Nibla,
Ndio.
kuna kitu hakipo sawa.
Kitu gani?
Mimi nahisi kisasi cha wazazi wake na Tanu pamoja na Mwina. Mwina anataka kukirudisha tena.